Kwa majina naitwa Apostle Muriungi wa God's Miracles and Healing Ministry International mjini Eldoret. Tuko kwa barabara ya Kisumu Road near Eagles Hardware. Ifuatalo ni neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Isaya 8 mstari wa kwanza, na title ni Teka Haraka Pokonya Upesi. Mpendwa, huu ndio wakati wa kuteka baraka zetu. Sikiza na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Security agenda, ziri agenda, security agenda, ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda.
Na sasa nimefika hapa, ninateka na ninapokonya kwa jina la Yesu. Wakati ndiye huu. Haleluya, praise the Lord. Na mimi Mungu ananiambia ndiye huyu amefika. Ninainua pembe, natangaza, ninamwaga mafuta sasa kwa ajili ya mtu huyu ambaye amejigundua na akateka kwa mapema. Teka biashara yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Teka baraka zako kwa jina la Yesu. Mtoto amezaliwa. Haleluya. Mtoto amezaliwa na amezaliwa na nabii. Ama msikii maneno? Praise the Lord. Amezaliwa na nabii na huyo mtoto ameitwa Teka Haraka. Hiyo ndio jina amepewa. Hajakuja kupoteza muda. Praise the Lord. Hajakuja kupoteza muda, hajakuja kukaa miaka ile ya kawaida, hajakuja kukaa vile wengine walizoea. Amekuja kuteka haraka na kupokonya upesi kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema in Jesus name. Mungu akaniambia waambie watu wangu na uandike na majina yanayosomeka kwa haraka, wateke haraka, wapokonye upesi, kwa sababu mtoto amezaliwa na amezaliwa na nabii. Praise the Lord. Unasikia? Haleluya. Wacha kusikiza Mungu anasema mambo alafu unachukua muda, unakaa kufikiria kwa muda mrefu, utachelewa.
Hata 15, si ndio? Nikachukua nikasikia tunaenda kuhubiri injili Homa Bay, si ndio? Nikaenda kuhubiri, nikatoa ile pesa yote nikafua gari mafuta ka. Sikuwa nakwambia pastor nipe 5,000 nifue gari ama kuambia washirika na siku na niko hapa tu ninatumika hapa. Mimi ni Asha. Praise the Lord. Lakini sasa kwa sababu nimeingia deep ya kutafuta Mungu na pesa ziko pana, nimesikia injili iko kwetu na Homa Bay ni mbali. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa nimesikia tunaenda huko, nikachukua pesa nikaweka gari mafuta. Halafu nikapewa wamama wa kanisa wachache wenye hawakuwa na uwezo. Praise the Lord. Tulikuwa tumeambiwa kila mtu atoe 3,000 na 3,000. Wale wamama wakaja wakaniambia, mtumishi, sisi hatuna. Nikamwambia ingieni kwa gari mketi twende. Tukahubiri injili. Praise the Lord. Shh. Na akaunti hiyo hakuna kitu nimeacha. Na nyumbani wanahitaji, si ndio?
Praise the Lord. Nikaacha hivyo, nikaenda mpaka Homa Bay. Tukahubiri, tukafanya kile tunafanya, ibada ikaisha. Tukaanzia kurudi the following day. Tulipokuwa tunarudi, tukafika
huko kwetu. Praise the Lord. Nikiwa nimeketi tu hivi kwa gari hivi, nikakamatwa na Baba. Praise the Lord. Hallelujah. Nikachukuliwa na malaika na Mungu akaniongelesha. Ile napenda hiyo ndio sauti ambayo napenda. Ni ukiongeleshwa na hiyo hata nikiwa wapi huwezi sahau. Hiyo hata si ya kuandika. Ukiongeleshwa na sauti hiyo ya Mungu andikagi na haisahauliki. Na usahau ni wapi alikuwa anaongea ukiwa. Praise the Lord. Akaniambia nimeona vile umefanya. Sauti la, nimeona vile umefanya. Na sasa wewe nitakuinua na sitatumia njia ambayo nimewahi tumia kwa mwingine.
Praise the Lord. Sitatumia ile njia ambayo nimewahi tumia kwa mwingine. Haleluya. Nikajua mimi ni tofauti. Haleluya. Nikajua ni tofauti kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya.
Na ndio maana tuko hapa saa hii.
Ndio maana kule nilitoka siku kukabidhiwa hata shilingi moja. Praise the Lord. Na tunaendelea ama hatuendelei?
Praise the Lord. Hallelujah.
Ndio maana wanakimbia kujionea, wanasema aya, ako na Mungu, ako na Mungu. Praise the Lord.
Ako na Mungu anayeweza, ako na Mungu anayeponya, ako na Mungu. Huyo ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Praise the Lord. Hallelujah. Alisema kitambo, anasema sasa wewe, ile njia nitatumia, yale mambo nitafanya, sijawahi fanyia mwingine, yako yatakuwa tofauti. Nitakuinua kitofauti, nitakupigania tofauti, nitakubariki kitofauti. Haleluya. Ya kwanza akaniambia na watoto wako nitawabariki. Praise the Lord. Sema nimebarikiwa. Haleluya. Akaniambia na watoto wako na akina nani? Na akina nani? Nitawabariki kwa jina la Yesu. Na akaja baada ya kufika hapa, tukahubiri pale kwa barabara, tukaingia hapa, akarudia tena. Praise the Lord. Akaniambia watoto wako nilikuambia nitawabariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Sina mashaka, sitetemeki nikijua ya kwamba wanainuliwa watakaosikia tu na kumfuata, na ndivyo vile anasema. Kile Mungu anasema, nawaambia amesema hivi, tusikizeni kile Mungu anasema. Aliambia Musa, waambie Waisraeli sasa waondoke. Praise the Lord. Nikawaambia, ameniambia sasa mwaka huu ni wa baraka. Praise the Lord. Na akaniambia niwaambie, ndio wakati anatuingiza Kanaani. Praise the Lord. Tunaingia kunywa maziwa na asali. Praise the Lord. Msipoteze wakati, kushikilieni Mungu kwa uaminifu, mumuone. Waimbaji waimbe, wahubiri wahubiri, wanabiashara zipanuke kwa jina la Yesu. Mishahara iongezeke, kwa waajiriwa iongezeke kwa jina la Yesu. Mungu awapanue, Mungu awapiganie kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Anasema andika kwa maandiko sasa ya kusomeka kwa urahisi, ya kusomeka kwa urahisi, kwamba waambie wateke haraka na wapokonye. Praise the Lord. Kwa sababu mtoto amezaliwa na amezaliwa na nabii. Haleluya. Ehe.
Na mke wangu ambaye pia ni nabii akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume.
Yes. Ehe. Yes.
Mwenyezi Mungu akaniambia, mpe mtoto huyo jina Teka Haraka Pokonya Upesi, maana kabla mtoto huyu kabla hajatamka.
Akakuambiaje? Yes. Baba ama mama, si ndio?
Yes.
Kabla, maana kabla.
Maana kabla mtoto
Yes.
huyu hajafika umri wa kuweza kutamka baba au mama, utajiri wa Damasko na nyara walizoteka huko Samaria zitapelekwa kwa mfalme wa Ashuru.
Sasuru. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Unasikia anasemaje? Teka haraka, pokonya upesi, maana mtoto amezaliwa na amezaliwa na nabii, na kabla huyu mtoto hajakuwa na umri wa kuweza kusema baba au mama. Praise the Lord. Utajiri wa Damasko, praise the Lord, mali, haleluya, utakuwa umeletwa. Praise the Lord. Utakuwa umebebwa, umefika. Unashika mambo hayo. Praise the Lord. Kabla ya mtoto huyu hajaweza kusema baba au mama.
Ako wapi mtoto hajaweza kusema mama?
Haleluya. Praise the Lord.
Ako wapi? Ndiye yule kwanza.
Kabla hajaweza kusema baba, kabla hajaweza kusema mama, utajiri utakuwa umeletwa, baraka zitakuwa zimemiminika. Kwa hivyo andika na maandiko yanayosomeka kwa haraka. Teka haraka, pokonya upesi.
Upesi.
Praise the Lord. Usipoteze muda, usingojee kuelezewa. Ni wakati wa kuteka baraka yako, ni wakati wa kuteka mwito wako, ni wakati wa kuteka maisha yako. Utangaze ninapona kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kuteka ndoa nzuri, utangaze ndoa yangu inapona kwa jina la Yesu. Maisha yangu yanabadilika kwa jina la Yesu, kwa sababu mtoto amezaliwa na amezaliwa na nabii. Haleluya.
Sio mimi nasema, si hata yako inasema hivyo.
Haleluya.
Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ndio wakati tuko. Praise the Lord. Huo ndio wakati tumesimama. Ndio nafasi tunayo saa hii. Mtoto amezaliwa. Ndiye huyu God's Miracles. Na kabla hajajijua, praise the Lord, kabla hajaweza kujulikana, utajiri umeshashikwa sasa. Praise the Lord. Wewe teka haraka na upokonye upesi.
Ujishikie sehemu. Haleluya. Useme nitakuwa pande hii. Mimi nitakaa hapa. Watoto wangu hata niwasukume vile ninaweza waingie, kwa sababu sasa tunajigawia, sasa ni wakati wa kubarikiwa.
Mungu anakuambia wazi vile unafaa ufanye. Praise the Lord. Mungu anakuambia kile unafaa ufanye, ile hatua unafaa uchukue, kwa sababu mtoto amezaliwa na ni wa kiume. Praise the Lord. Ameitwa teka haraka, pokonya upesi, kabla hajajua kusema chochote, baba, mami, nani, kabla hiyo majina haijatamka,
hatutakuwa maskini kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hali itakuwa imebadilishwa,
mambo yatakuwa yamebadilika kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hayo ndiyo yale Mungu anasema leo, kwa aliye tayari asikie na ashike neno la Bwana ndio aweze kufika. Praise the Lord.
Usije ukaregret ukasema, oh, ningelijua. Hii haitasaidia. Tuliimba tungelijua tangu zamani sana. Ningalijua isaidii, hiyo haina maana, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Ningalijua itasaidiaje?
Mimi Mungu akaniambia kuna watu, nikamwambia Mungu aliniambia kuna watu atainua sana ukienda huko. Na kuna wamama hata nikiwa kule, kuna wamama watatu nilikuja nikasema nikiwa kwa ile karatasi. Kuna wamama watatu nilionyeshwa na Mungu ni kabla sijakuja hapa. Mungu akaniambia ona hawa watu, utakapofika nitawainua. Sasa huwa najaribu kuangalia vile, unajua niliwaona face. Haleluya. Anaona ni kama mmoja amefika.
Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Si ndio?
Na wewe mpaka nione kama wewe ni wewe huyo mwingine.
endelea kabisa Haleluya. Si ndio? Ai, jipenyeshe, ujipenyeshe, ujipenyeshe
mpaka oh, kumbe huyu ndiye ule mwingine. Na hao watu ni wanabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Unanishika?
Teka haraka, pokonya, kwa sababu kabla, praise the Lord, kabla ya huyu mtoto amezaliwa hajajua kusema.
Hebu soma yako inasemaje tena? Isomee yako. Inaweza kuwa kuna vitu vingine hapa ieleweki. Simama. Yako inasemaje? Soma tusikie.
Hallelujah. Praise the Lord.
Unasikia?
Tuendelee.
Mwenyezi Mungu akaniambia,
Mwenyezi Mungu akaniambia,
mpe mtoto huyo jina
mpe mtoto huyo jina sasa, maana amezaliwa.
Teka haraka, pokonya upesi.
Mwite Teka haraka, pokonya upesi.
Hiyo ndiyo jina ya huyu mtoto.
Haleluya.
Sisi hatujakuja kuishi hapa na shida.
Praise the Lord.
Sisi hatujakuja kuishi hapa na magonjwa.
Haleluya.
Sisi hatujakuja kuishi hapa na ndoa zinatutesa.
Praise the Lord.
Sisi hatujakuja kuishi hapa na mahangaiko.
Tumekuja kubarikiwa haraka na upesi. Praise the Lord. Waandikie majina haya kwa ubao unaosomeka kwa haraka na uwaambie ya kwamba ni teka haraka, pokonya upesi. Praise the Lord. Hatujakuja kupoteza muda, ndio unaona tunaenda tu, ndio unaona tunaenda tu, unaona tunaenda tu. Maandiko yanasema waambie na uandike kwa maandiko yanayosomeka kwa uharaka.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Umejua hiyo? Mtoto amezaliwa.
Praise the Lord.
Mtoto amezaliwa. Umemuona?
Yes.
Unamuona?
Yes.
Haleluya. Tunapokea kwa jina la Yesu. Tunateka baraka zetu, tunateka vipawa vyetu, tunateka biashara zetu, tunateka mishahara mizuri kwa jina la Yesu. Tunateka kazi nzuri kwa jina la Yesu. Tunateka afya zetu, tunateka furaha ya watoto wetu, kazi za watoto wetu kwa jina la Yesu.
Sasa kilicho ni kufuata.
Praise the Lord. Ni kufuata yale Mungu anasema ndio uweze kupokea kwa haraka. Kwa haraka. Mungu akisema tuendeni hivi, usipoteze muda, shika hiyo barabara tunaenda nayo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwa jina la Yesu. Tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Tunatetewa kwa jina la Yesu.
Naombea huyu, si ndio naombea wako.
Amen.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza siombeangi hawa sana, si ndio? Si mara nyingi siombeangi hawa. Eh?
Ndio.
Naombea hawa wako sana. Bwana Yesu asifiwe. Na basi ikiwa Mungu basi anatenda hivyo, kama huyo anampea ushindi wako ndiye atashindwa. Eh? Na mimi ona huyo nimemuingia amekaa wapi, tunamwambia tuendeni huko, si ndio? Eh? Tuingieni tutumikie Mungu. Tuendeni tukatumikie Mungu. Praise the Lord. Ni mara nyingi huyu ameitwa hata shule yao Sunday. Na amepewa mpaka kuna wakati wanafanya vitu mambo ingine wanafanya, huyu anasimamia, alikuwa president shule yao. Sasa anasimamia vitu nyingi shule. Praise the Lord. Sasa unakuta mpaka naambiwa sasa mtoto Sunday hata kuja. Tuko na mambo huku tunafanya na tunataka hata akuje. Praise the Lord. Nawaambia wacha niwaambie. Mimi ninaamini Mungu. Nafikiri hii siku ya Sunday peke yake si itazamisha apite. Haleluya. Nikubalieni atumikie Mungu kule anatumikia. Haleluya. Hajawahi kosa, si ndio? Nawaambia wacheni. Wewe akiwa ni wako nawaambia sawa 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 sawa, si ndio? Hapana, uko na msimamo wako. Uko na msimamo wako, unaweza simama useme hapa ndio napokea.
Security agenda, ziri agenda, security agenda, ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda. Bado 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 bado, nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mabondo, akome kuroga na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shigongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki.